بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika maelezo ya Fathi Makka au matukio ya Fathi Makka baada ya kufutahiwa ile Makka, sasa kukombolewa ile Makka. Tukasema leo tutazungumzia wale ambao walikuwa Bwana Mtume ahdara ama uhdira damuhum, wale ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ameshasema hawa hata wakipatikana katika Al-Kaaba waueni. Naam, tutazungumzia mmoja baada ya mwingine inshallah, hususan wale muhimu zaidi. Naam. Kuna baadhi yao hawa moja kwa moja walipopatikana wakauawa moja kwa moja, yani dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, yani mambo yao yaliyoendea vibaya, wakapatikana wakauawa na wakafa mushirikina. Hao hawatuhusu sana sisi, hao hatuangalii sana. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwingine alhamdulillah, walipata inaya ya Mwenyezi Mungu, walipata bahati, wakapata hidaya, wakasilimu. Miongoni mwao ni huyu Abdullah ibn Saad bin Abi Sarh. Huyu alikwenda kwa ndugu yake katika upande wa kunyonya, yani ndugu yake kwa kunyonya ambaye ni Saidina Uthman bin Affan, akamwambia amtakie amani kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Saidina Uthman akamficha huyo. Akamficha. Baada ya muda, baada ya itwaje, watu washatulia tulia, ndio akamtoa akaenda naye mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi huyu nimempa amani, amantuhu fabayi'hu, mimi huyu nimempa amani, basi kubali bai'a yake, atakupa bai'a huyo, atakupigia bai'a. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akageuka, hakumwangalia kama ambaye hataki, lakini hakusema kitu. Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akageuka, yule akaenda mara ya pili. Saidina Uthman akamwambia mara ya pili, hakusikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumsikiza. Saidina Uthman akamwambia tena, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakubali bai'a yake, akasilimu huyu bwana mkubwa. Kisha akaondoka ina Saidina Uthman, huyu Abdullah ibn Saad akaondoka ina Saidina Uthman. Alipoondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawageukia masahaba akamwambia, mimi nilikuwa nageuka geuka, naondoka, sitaki kumsikiza, sitaki kumjibu yule, ili mmoja wenu amke ampige amuue, manake huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mkorofi sana dhidi ya Uislamu, ni katika wale ambao tumesema hawasamehewi. Wale masahaba wakasema, ya Rasulullah, wewe ungetuashiria tu kwa macho hivi, tungefanya nini? Tungejua moja kwa moja, tungemchinja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu akasema, la, ilikuwa haipaswi, si uzuri kwa mtume, kwa nabii yoyote awe atafanya khiana ya macho. Haifai kwa nabii yoyote aje afanye khiana ya nini? Ya macho. Naam. Mwingine naye ni Ikrima bin Abi Jahl. Ikrima bin Abi Jahl huyu alitoroka, lakini alikuwa na mke wake ambaye pia ni binti ammi yake akiitwa Ummu Hakim bintul Harith bin Hisham. Huyu alisilimu ile siku ya Fathi Makka, alisilimu ile siku ya kukombolewa Makka. Sasa Ikrima alipoona hali ni hini, akaondoka akahepa. Sawa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alikuwa yeye anataka kwenda pande wote, huyo ende zake, sawa, na hata hajui yuenda wapi. Yeye anasema bora mimi nende bwana, hata nikiangamia huko mbele mbele haina neno. Lakini huku huyu mke wake ambaye ndio binti ami yake pia Ummu Hakim bint al-Harith, huyu akaenda akazungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamtakia nini? Amani. Akamwambia ya Rasulullah kadha kadha, akamwombea msamaha yani. Bwana Mtume akawa amempa amani, alhamdulillah. Basi yule mwanamke akatoka akaenda sasa yomtafuta nani? Yomtafuta mumewe ambaye ni Ikrima. Akaenda akampata, akamwambia basi mimi nimekuja kwako kutoka kwa mtu bora zaidi, Jitu min indi abarri nnasi, mimi nimekuja kutoka kwa mtu ambaye yuko bora zaidi, mashallah, alhamdulillah. Mtu kheri zaidi, hakuna kama yeye. Usiende kujiangamiza, usiende kujiangamiza, maanake mimi nimezungumza naye ili upate nini? Upate amani. Nimezungumza naye akupe nini? Uaminifu, usalama, yani khalas wewe hutauliwa. Na akakubali. Basi Ikrima akarudi, na alipofika karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alipomwona alifurahi sana, alifurahi sana kusilimu kwake eh. Mpaka katika baadhi ya riwaya imepokea na wanazuoni wa sira asema Bwana Mtume akamwambia karibu sana kwa yule aliyokuja ikiwa amefanya hijra na amesilimu, marhaban biman jaana muhajiran musliman. Naam. Kisha akasilimu yeye Ikrima bin Abi Jahal, na akataka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amsamehe kwa ule uadui aliofanya, kwa vile vita alivyopiga dhidi ya Uislamu. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwombea msamaha, akamletea istighfari mpaka ikawa yaitwaje Saidina Ikrima. Baada ya hapo akawa katika bora wa Waislamu, hususan upande wa jihadi na alikuwa yeye ndo ana ghera zaidi kwa ajili ya wa Uislamu na watu wa Uislamu. Alhamdulillah, bahati yake. Naam. Mwingine alikiitwa Habbar ibn al-Aswad. Huyo Habbar ibn al-Aswad alikuwa pia ni katika watu ambao Bwana Mtume amesema auawe. Huyu alipokuja Bwana Mtume na jeshi la Waislamu akatoroka, akajificha, kawa hatoki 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 mpaka pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa yataka kutoka, amefika Jirana, akaja huku amesilimu, akaja tayari yeye ashasilimu akamwambia ya Rasulullah, mimi nilikimbia na nikataka kwenda sehemu ambazo waishi wale Warumu wa Fursi, almuhim nataka kwenda sehemu ambayo hata hakuna Waarabu, nataka kutoroka. Kisha nikakumbuka wewe, sio kukimbiwa bwana, wewe ni mwenye kusamehe sana, wewe una silatu rahimi, wewe una kadha, wewe una kadha, na muamala wako dhidi ya wale ambao wanakufanyia ujeuri, wanakufanyia upuzi ni muamala mzuri. Basi nikasema hakuna haja nikimbie, nikarudi kwako. Na pia nikakumbuka ya Rasulullah kuwa sisi ilikuwa ni watu wa shirki, lakini Mwenyezi Mungu akatuongoza kupitia wewe na akatuokoa kutokana na moto kupitia wewe, akatuokoa kutokana na kuangamia kwa ajili ya ukafiri kupitia wewe. Basi ya Rasulullah, fasfahi safha aljamil, yani yataka msamaha, yataka asamehewe. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia qad afautu anka, qad afautu anka, nimekusamehe. Alhamdulillah, kwa bahati yake huyo. Na inshallah tutaendelea katika madarasa atakayokuja na Al-Harith bin Hisham na Safwani mpaka mwisho yani ya hawa waliokuwa katika hali hii. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabii al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.